Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania Machinga, lakini ni mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Machinga katika eneo la Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita leo hapa, kuna mambo mawili matatu ya kuzungumza juu ya amani ya nchi yetu, lakini hasa kwenye kipindi hiki ambako tunaelekea kwenye uchaguzi wa taifa letu. Jambo la kwanza, chama cha Chadema juzi walitutaja kwamba tuwe sehemu ya maandamano tarehe 24, sisi machinga kwenye kundi letu, lakini wakatajwa ndugu zetu ambao huwaga tunaamini kwamba sisi baba mmoja mama mmoja bodaboda na ndugu zetu wenye ulemavu. Sasa sisi kama machinga tumejitokeza hadharani kwanza kukataa kata kata maandamano ambayo yatafanyika na kikundi chochote na taasisi yoyote. Maandamano hayo kama yapo kinyume na utaratibu na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote machinga, tunapoamka asubuhi, sisi kazi yetu ni moja tu, kutafuta riziki, kuhakikisha kwamba tunatoka hapa tulipo, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuelekea kwenda kuwa walipa kodi wa baadaye. Biashara watakuja kufanya mikutano. Sisi tuombe jeshi la polisi, kama wamewaruhusu wao kufanya mikutano yao, basi watafute maeneo ya wazi waende wakafanye hiyo mikutano yao, lakini sio sehemu zetu za kufanyia biashara. Tumesikia wanasema watakuja Kariakoo kufanya mkutano. Sisi tunasema tunawaomba mamlaka wawatafutie maeneo ya kuenda kufanyia mikutano. Na katika hili sisi tuwaombe jeshi la polisi, lakini na mkuu wetu wa nchi. Nchi yetu ni ya amani. Sisi tunatamani tuendelee kufanya shughuli zetu zile za kila siku ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tuwaombe na hao ambao wamefika mahala sasa wamekuwa wakitutaja kwa jina, sasa hatujajua uzuri wa sisi wa kesho kutwa kutuelekeza kwenye hayo maandamano, na wakati kipindi cha nyuma kuna mwanachadema mmoja alishasema bodaboda ni laana. Sasa huu uzuri wa leo ili twende tukawasapoti, hatujajua unatoka wapi. Kwa hiyo tuwaombe sana, kwa sababu sisi tunaamini Mheshimiwa Rais ametoa njia nzuri za mazungumzo, ana maridhiano. Kwa hiyo waende wamfuate Mheshimiwa Rais wakazungumze naye ili waliziane kuliko kutuweka sisi barabarani. Na nataka niwaambie waandishi wa habari, sisi machinga na bodaboda maisha yetu ni barabarani. Kwa hiyo leo serikali ikisema inafunga hizo barabara, maana yake tunaenda kupoteza riziki zetu kwa wakati huo. Kwa hiyo sisi bodaboda na machinga pamoja na ndugu zetu wenye ulemavu hatuko tayari kufanya maandamano kama wao walivyotutaja, na sisi tunawataja kwamba hatuko tayari kufanya maandamano, hatuko tayari kuungana nao. Kama wako tayari waende wakafanye mazungumzo na mamlaka ili waweze kufanya siasa zao hizo ambazo wao wanaamini zinaweza zikatoa hapo walipo kuelekea sehemu nyingine. Asanteni sana.
Naitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile na taifa. Tuko hapa ndugu waandishi wa habari kwa kutoa matamko yetu, mimi kama kiongozi wa maafisa usafirishaji maarufu bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kama tulivyosikia kupitia vyombo vya habari kwamba siku ya tarehe 24 madereva wa bodaboda na bajaji tuweze kujitokeza kwa wingi kwenda kuhudhuria katika hayo maandamano ya kuelekea huko mahakamani. Lakini lingine kwamba kutakuwa kuna mikutano katikati ya mji aidha Kariakoo au na maeneo mengine tuweze kuhudhuria. Lakini itambulike katika hayo mazingira ambayo wanasema tuweze kuyahudhuria, sisi moja madereva usafirishaji tulishakuwa tuna shida hapa ya kuingia mjini, tulipata tabu sana, lakini hatujawahi kuona hata siku moja kwamba hicho chama ambacho kinatuhitaji leo na kuona umuhimu wetu tukaweza tukashirikiana nacho. Lakini leo tumepewa uhuru wetu mkubwa, tunafanya kazi mahala popote, tunaweka vituo mahala popote na tunabeba abiria kuelekea naye mahala popote. Kwa hiyo Tuseme tu kwa kupitia tangazo lao la makao mwenyekiti kwamba kusema sisi waendesha bodaboda na bajaji tuhusike katika hayo maandamano. Moja, sisi na kuwataka madereva wangu wote wa mkoa wa Dar es Salaam na hata wa nchi nzima hatutahusika katika swala hilo la maandamano ya siku ya tarehe 24. Lakini lingine lazima lieleweke, Mheshimiwa Rais alishatoa maliziano ya kisiasa. Kwa hiyo kama wao wana mambo yao ya kisiasa, wakutane na Mheshimiwa Rais, waweze wakae, wajadiliane, mwisho wa siku tuweze kuishi. Kwa sababu naamini na tunaamini na tunatumaini kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, nchi yetu ni nchi ya uhuru. Kwa hiyo leo hii tuna watoto wetu wako mashuleni, tuna wazee wetu tumewacha majumbani, tuna mama zetu ambao wazee, tuna wake zetu ambao wanafanya biashara mbalimbali. Sasa leo tutakapokwenda katika maandamano na uvunjifu wa amani wa nchi yetu, ili jambo kwetu litakuwa sio sahihi. Lakini nimuombe Mheshimiwa IGP, kwa kuona na matamshi mengi huwa yanatolewa sana kwa kuhusishwa sisi madereva bodaboda na bajaji. Embu wasio wanatuona sisi kama ngazi. Sisi tunajitambua, sisi tumeenda shule na sisi tuna uelewa wetu, ila tu kwa sababu kukosekana kwa ajira tumebidi kupata hii ajira ya usafirishaji, na ajira hii ya usafirishaji tunapata kiasi cha pesa hata kushinda mtu ambaye anafanya kazi ofisini. Kwa hiyo kila yanapotokea maandamano tunaona wengi wanakuja kutuhusisha sisi. Sasa je, sisi isiwe ngazi? Alafu sisi kila siku wasio wanatuona bodaboda waliotoka miaka 10 nyuma sio bodaboda wa sasa. Bodaboda wa sasa ni watu ambao wanajitambua, bodaboda wa sasa ni watu ambao wana familia zao. Lakini leo wewe unakuja kuwahitaji watu wa bodaboda waje kwenye maandamano yako, kisha ulishawaambia hii kazi ya laana. Kazi ya laana mtu anasomesha wanaye, kazi ya laana mtu ana wake na watoto, kazi ya laana mtu analipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo kwa haya machache tunatoa tamko sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na bajaji, hatutohusika katika hayo maandamano, na niwaombe bodaboda wote na bajaji siku ya tarehe 24 tuendelee na ufanyaji wetu wa kazi wa kusafirisha abiria kupeleka mahala popote, na tusishirikiane kwa jambo lolote la uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Kama wanahitaji wao wakae chini, wao ni vyama vya kisiasa. Tunaamini katika bodaboda huko kila mtu ana chama chake anachokiamini. Kuna wengine wako kafu, wengine ni CCR, wengine CCM. Kila mtu amevutiwa na sera ya chama chake. Lakini tunapofika katika jambo la amani, amani ni tunu yetu. Kwa hiyo tusimame katika mstakabali moja wa kutetea amani yetu na tunu yetu. Kwa hiyo wao kama wana maandamano yao waweze wakakae huko wakafanya maandamano. Lakini ni mwombe IGP, haya maandamano yasiweze kufanyika kama atakuwa ni hatarisha uvunjifu wa amani, na kama maandamano ya amani waweze kukaa. Nafikiri hapa walisharuhusiwa, walifanya maandamano ya amani, nini kilitokea? Sasa leo hii wasije wakatuingiza sisi maafisa usafirishaji, kila kinachotokea swala la maandamano sisi wakatuweka mbele, kila linapotokea swala la uvunjifu wa amani sisi wakatuweka mbele. Huko tumeshatoka. Kwa hiyo nimetoa maelekezo madereva bodaboda wote na bajaji, siku ya tarehe 24 tuendelee na kazi yetu ya usafirishaji abiria. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari.
Jina anaitwa Gosbert Kajalaba, ni mwenyekiti wa kundi maalumu la waendesha bajaji Feri na Kariakoo. Nashukuru kupata nafasi hii. Kwanza namshukuru mama yetu na kiongozi wetu na rais wetu kwa majukumu aliyoyabeba ya taifa hili. Pia nawashukuru na waandishi wa habari mliofika hapa kuchukua maoni yetu na mawazo yetu. Kutokana na haya ambayo yanazungumzwa na chama husika kwamba sisi tuwe mstari wa mbele kwa kushirikiana nao kufanya maandamano. Kwa kweli sisi kama sisi walemavu hatuna mpango wa kushirikiana masuala kama hayo. Kwanza tunatambua jinsi maandamano yalivyo na athari zake. Endapo kama ni amani, basi ina maana viongozi wote wahusika watakuwa wameruhusu, watafanya kwa amani. Lakini sisi kwenye kuandamana nao sisi hatupo. Ndugu waandishi wa habari, nawahakikishia kwamba sisi walemavu sio walemavu wa zamani walivyokuwa tukichukulia. Mlemavu jinsi alivyo, kwa kweli anahitaji amani popote pale anapohitaji kwenda. Leo hii tunafanya shughuli zetu kwa amani zote, na viongozi wetu wa nchi wanalitambua hilo na wanatuendo vizuri sana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, sina mengi sana ya kusema.
mbele yenu. Ninachokataa, kama maandamano ni ya amani, ni kweli watakuwa wameruhusiwa sheria wafanye, na kama sio ya amani kututanguliza sisi, kwa kweli sisi kama sisi hatutothubutu kushirikiana nao. Tutaendelea kufanya kazi zetu kama tulivyokubaliana na serikali. Sisi ni watiifu, hatutaki shuruti. Shuruti hatuziwezi sisi. Tunahitaji amani ili tuweze kujikimu kutokana na hali zetu.
Mwenyekiti wa Machinga wilaya ya Ilala, pia ni mwenyekiti wa Machinga soko la Machinga Complex. Sina mengi sana kuzungumza. Kwanza nashukuru tu waandishi wa habari kwa kutambua uwepo wetu baada ya kututafuta kuweza kujua hili ambalo limetamkwa na chama husika kwa wao wanataka kufanya maandamano kupitia sisi. Mimi niweze kusema tu kama mwenyekiti wa Machinga wilaya ya Ilala, tumefanya mawasiliano na masoko yote. Hilo jambo sisi kwetu alipo la kuungana nao kwenda kwenye maandamano, pia kuruhusu katika masoko yetu kufanya hiyo mikutano yao. Kama wanataka kufanya mikutano yao, basi waiombe serikali watafutie maeneo ya wazi. Tunayo mengi tu ambayo tunaona wanafanyika mikutano kama hiyo, waweze kufanya mikutano yao. Lakini sisi kama wafanya biashara hatuna muda huo wa kuupoteza, kwa sababu tunajua serikali ambayo hivyo madarakani chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda sana wamachinga na akatufanyia vitu vingi sana. Sasa hivi kuna fursa nyingi sana ambazo tunazitumikia ikiwemo ni mikopo. Sasa leo hii tuende katika maandamano na tunajua athari za maandamano. Sisi kama wamachinga hatuko tayari kuungana na hilo. Tunaomba tu jeshi la polisi wawafuatilie hao watu, kama wafuata utaratibu basi wao waweze kuweka utaratibu wao kufuatana na taratibu zinazohitaji kufanyika. Kwa kusema hayo, asanteni sana.
Za wakati huu, mimi naitwa Tito Lazaro, ni afisa habari au msemaji wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, maafisa usafirishaji. Tumemsikia makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu John Heche siku 3-4 zilizopita akihamasisha Watanzania au madereva wa bodaboda, maafisa usafirishaji kwamba tarehe 24 tuelekee pale Kisutu ambapo kutakuwa kuna kesi inaendelea ya mwenyekiti wa chama chao. Tumeona tufike tuongee na waandishi wa habari kwa sababu tumetajwa. Sisi kama maafisa usafirishaji tunasema kwamba hatutoshiriki kwa namna yoyote hayo maandamano ambayo yana viashiria vya moja kwa moja vya uvunjifu wa amani. Maafisa usafirishaji tutafanya kazi zetu kama ilivyo kawaida, tutapakia abiria kama kawaida. Wametuambia kwamba tuende na chupa za maji. Maana yake nini? Kwamba patatokea fujo. Wamejiandaa kufanya fujo, kwamba yakipigwa mabomu chupa za maji zile tuweze kunawa kuondoa yale ile asidi machoni. Sasa kama tutaondoa asidi machoni, bomu likipigwa, ikipigwa pikipiki yetu ambayo na petroli, atapona mtu pale? Maana yake wengi tutaathirika. Na waambia madereva na waelekeza hiyo tarehe 24 kila mmoja afanye kazi zake. Tunaliomba jeshi la polisi kupitia IGP Kamanda Michael Wambura, kama kuna viashiria vya amani, vya uvunjifu wa amani kwenye hayo maandamano, wayazuie maandamano hayo mara moja yasifanyike, kwa sababu tunahitaji tufanye kazi zetu kwa uhuru, amani na utulivu, na hiyo ndiyo tulivyo sisi Tanzania. Kwa hiyo basi tarehe 24 hakuna bodaboda au bajaji hata mmoja atakayehudhuria hayo maandamano au kushiriki hayo maandamano. Jeshi la polisi tunawaomba walidhibiti hilo au wadhibiti hayo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana waandishi wa habari.
Ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Bruno Matthew Nanyimbula, ni katibu mkuu wa Wamachinga Kariakoo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa upendo, mwingi wa rehema, ambaye ameweza kutuamsha siku hii ya leo tukiwa wenye afya njema. Jambo jingine, tumekuja kukutana na nyinyi waandishi wa habari baada ya kupata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari, taarifa zinazodai kwamba kuna chama cha upinzani, chama cha siasa cha Chadema ambacho kinahitaji kuja kufanya mikutano yao ya kuhamasisha kufanya maandamano kwenye eneo letu la kufanyia biashara Kariakoo. Labda nitake kuwaambia kitu kimoja.
Kariakoo imejaa. Kariakoo hatuna viwanja vya kufanyia mikutano. Kariakoo tuna maeneo ambayo sisi wajasiriamali wadogo tunayatumia kwa ajili ya kutafuta riziki ya watoto wetu. Labda kuna jambo ambalo vyama vya siasa huwa wanakariri huko nyuma. Miaka ya zamani wao walikuwa wanatutumia sisi wamachinga kwenye maandamano yao, jambo ambalo serikali ya sasa hivi, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, imeweza kutubeba sisi kwa 100%. Sisi hatuwezi tena kutoka barabarani tukaandamana kupitia vyama vyovyote vya siasa. Kwa hiyo tuwaambie wasithubutu na wasifikirie kwamba wamachinga wanaweza wakaacha kufanya shughuli zao za kutafuta riziki barabarani na kuunga mkono maandamano yao. Hayo yatakuwa kwao ni kazi bure kwetu. Niwahakikishie, lakini pia niwaombe na niwaase wamachinga wangu, asithubutu na wala asitokee mtu yeyote kwenda kuunga maandamano siku hiyo watakayoamua wao kufanya maandamano. Mkiamka asubuhi kutoka majumbani kwenu kama ilivyo ada, muje kuja kufungua biashara zenu na kufanya shughuli zenu kama kawaida. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari ambao mlikuja hapa kwa ajili ya kuungana na sisi. Niseme asante, asante sana.
Naitwa Michael Evarist Liganya, ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kuja kuongea na sisi kama taasisi za kijamii. Kuna mambo ambayo yameendelea, lakini tumekuja kwa sababu tumetajwa. Ndugu waandishi wa habari, tumesikia juzi viongozi wa chama cha Chadema kupitia kwa makamu mwenyekiti anatuambia sisi madereva wa bodaboda na bajaji tukubali kuacha siku moja kufanya kazi, twende tukaungane nao tarehe 24 kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti wao wa chama. Sisi madereva tunasema hatuna muda huo. Siku ya tarehe 24 tutaendelea kufanya shughuli zetu za uzalishaji mali. Ifahamike kwamba nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na tunachofahamu kwamba huyo aliyekamatwa ni wakili nguli, anazijua sheria. Sisi kama madereva wa bodaboda na bajaji hatujafikia levo ya kwenda kumtetea huyo aliyekamatwa. Kwa hiyo tunawasihi madereva wetu siku ya tarehe 24 tuendelee kufanya kazi. Lakini jambo lingine, ninapenda sana nitumie nafasi hii kuwakumbusha madereva wa bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunapozungumzia Ilala, ndiyo senta ya kila hitaji la bodaboda na bajaji. Madereva wote tunafanya kazi kuleta abiria wetu mjini, na wote tunafahamu huko tulikotoka ilikuwa sio rahisi sana kuingia mjini. Serikali pamoja na yote imekubali leo tunafanya shughuli zetu maeneo yote ambayo huko nyuma ilikuwa hairuhusiwi. Naomba niwakumbushe, tusijaribu kuwa ngazi ya kuvunja kazi yetu, kwa sababu vurugu zote tunavyojifunza kwenye mataifa mbalimbali, vurugu zote zinafanywa na vijana. Hayo matamko yanayozungumzwa na hawa wenzetu hawawalengi wanawake, hawawalengi wazee, zaidi wanawalenga vijana. Kwa hiyo tuwasihi vijana wa bodaboda na bajaji, hasa tunaofanya kazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, haijalishi unapaki Kitunda, haijalishi unapaki Ubungo ama unapaki Gongo la Mboto, tunaomba tushirikiane kwenye hili, tusiwe chanzo cha kusababisha vurugu katika nchi yetu. Lakini pia tufahamu kwamba Dar es Salaam ndio kitovu cha uchumi wa nchi yetu. Kwa kitendo cha mtu kutuambia sisi tukashiriki maandamano, maana yake tunakwenda kuwa sehemu ya kuvunja au ya kuharibu kabisa uchumi wa taifa letu. Sisi tunasema hapana. Wao kama wanasiasa wana namna ya kukutana kuzungumza. Kwa hiyo tunawasihi kabisa kupitia vyombo vya habari, ndugu waandishi wa habari, na kama mlivyoripoti taarifa za kwao juu yetu sisi kushiriki, tunaomba mtumie vyombo hivi pia kuambia sisi madereva bodaboda na bajaji hatuko tayari kushiriki. Tunawasihi waende kukaa meza moja kama wanasiasa, wajadili pamoja. Hatuko tayari kuwa ngazi ya kuwa sehemu ya kuvunja amani ya nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo, tunawashukuru sana waandishi wa habari.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima.
Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.